Karibu Tuzo Online.
Hivi ndivyo kikosi cha Yanga kinawasili hapa kikitokea Dodoma baada ya kuifanya kazi kule Manyara kupata ushindi wa mabao 4 na sasa wanarejea Dar es Salaam. Shehani pia Jonas Gerard Mkude, kiungo wa kikosi hicho cha Yanga, mabao 4-0, alama 70 mpaka hivi sasa akiwa amefikisha. Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akiwa amembeba mtoto, unaona upendo huo, anamrejesha kwa mama yake, kisha yeye anaelekea huko. Nickson Kibabage, meneja Walter Harrison ambavyo namuona hapo, Ibrahim Bacca Abdullah, Msheri pamoja na Dickson Job nahodha wa kikosi cha Yanga, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Ali Shabani Kamwe, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji. Mwenyekiti wa wasemaji kapanda bajaji huyo. Hivyo ndivyo ambavyo anaondoka meneja wa kikosi cha Yanga na Ali Shabani Kamwe kwa usafiri wa bajaji. Clement Mzize, Clementinho, mabao 13 kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa, akiwa ndiye kinara wa ufungaji. Na basi la wananchi ndio kama ambavyo natazama hapo, likiwa bado linaendelea kusubiri wachezaji. Baada ya kushuka, wengi wameondoka kwa usafiri binafsi, lakini kama kawaida yake mara nyingi limekuwa haliondoki na wachezaji, kwa likiondoka na vifaa vya michezo na mizigo mbalimbali, ndio mara nyingi limekuwa likiondoka nayo. Kama unavyotazama hapo, basi la wananchi limetulia, wachezaji wengi wakiwa kila mmoja amekamata usafiri binafsi na kuondoka zake, kama ambavyo pia mwenyekiti wa wasemaji Shabani Ali Kamwe ameondoka zake kwa usafiri wa bodaboda wa bajaji. Baada ya mchezo dhidi ya Fountain Gate, moja ya klipu ambayo imekuwa gumzo kweli kweli ni ile ambayo Engineer Hersi akiwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga wamezungumza kwamba wao wamesaliwa na mechi tatu watangazwe ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakiwa wameiondoa kabisa mechi dhidi ya mnyama Simba, kama ambavyo wameendelea kusisitiza mara kadhaa kwamba hawachezi, hawachezi, na kile ambacho walikionesha na kuzungumza mbele ya rais akionekana kuwaunga mkono mashabiki ya kwamba wamebakiwa na mechi tatu pekee. Wakati basi la wananchi likiwa hapo, utakumbuka kwamba mnyama Simba mzabuni mpya wa jezi baada ya kushinda ile tenda, yeye amesema atawanunulia Irizar basi kubwa kama ambavyo Azam FC wanalo. Nilikwambia kwamba mara nyingi basi la Yanga utaona likibeba mizigo, na unaona hapo mizigo ikiendelea kuhifadhiwa. Kwa nazungumza kwamba mnyama Simba yeye anatarajia kupokea basi aina ya Irizar kutoka kwa mzabuni ambaye alishinda tenda ya kutengeneza jezi. Wakati wananchi wao pengine wanafanya mambo kimya kimya, lakini basi lao ndio hili ambalo unaliona hapo. Unaweza ukaandika maoni yako, na tamani pia wananchi wamiliki basi la aina gani, au hili hili linaendelea kutosha.
Sorry.
Mizigo hiyo, vifaa vya mazoezi vikiwa vinaendelea kuhifadhiwa ndani ya basi la Yanga. Wananchi wameamua kutumia usafiri wa treni. Mara nyingi tumezoea kuona wakitumia ndege safari nyingi za mikoani, lakini safari hii wamesafiri kwa treni wakienda na wamesafiri kwa treni la mwendokasi wakirudi wakipitia Dodoma. Baada ya kufika Dodoma wanachukua usafiri wa basi kuelekea kule Manyara, na vivyo hivyo wakati wa kurudi kutoka Manyara Dodoma na kurejea Dar es Salaam. Kwa alama 70 mnyama bado ana viporo vya kutosha. Ni nani ambaye unampa nafasi zaidi ya kuwa bingwa?